A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hili ni jukumu letu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuziulize nafsi zetu, tusipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nani tutamshukuru? Ndugu watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku neema nyingi hapa duniani, miongoni mwazo ni neema ya afya. Allah kwa mapenzi yake na huruma zake kwetu sisi mpaka siku ya leo bado ametupa fursa ya kuwepo katika mgongo wa ardhi. Basi kwa uchache wa shukrani ni kutamka alhamdulillah rabbil alamin, na ukamilifu wa shukrani ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo tutaona katika kipindi chetu hichi fadhila na umuhimu wa kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi waja wake kwa lengo moja la kumwabudu yeye, na baada ya kutuumba akatuletea mitume kwa ajili ya kuja kutufundisha hizo ibada zake anazotaka tumwabudu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi kubwa kutufikishia na kutufahamisha vipi tutaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo letu sisi hapa duniani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa kwa lengo moja tu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika Uislamu, tuna kawaida moja ambayo tumeizoea. Wengi wetu katika dunia hii tunafanya ibada kwa mazoea, kuwa tumezoea kuwaona watu wanafanya ibada hii na sisi tunafanya, pasi na kuwa na elimu na ile ibada. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hizi ambazo tunaziabudu pasi na elimu nazo, Allah ibada hizi Allah hazikubali. Allah akatuletea mtume kwa ajili ya kutuongoza hizi ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tumwabudu. Suala la kutafuta elimu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke, kwamba wewe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na unamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni juu yako kutafuta elimu ya dini, kwa sababu ni amri ambayo kwa kuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa usahihi? Ni pale ambapo sisi tutatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika njia ya kutafuta elimu ni ngumu na yenye mashaka kwa watu ambao ni wavivu, lakini ni nyepesi kwa wale watu ambao ni wenye kujitahidi. Na mimi ndugu yangu katika imani, napenda uwe miongoni mwa wale wanaojitahidi na kusafiri kuelekea sehemu ambali kwa ajili ya kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu anatuambia katika fadhila za kutafuta elimu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Katika hii hadithi tutaona fadhila ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia. Yule ambaye atatoka kwa ajili ya kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia kwenda peponi. Sisi sote hapa duniani tunafanya ibada kwa lengo moja, ili Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi siku ya Kiyama tuweze kuingia katika janna yake. Na Allah ametuwekea wepesi wenye kutafuta elimu kuwa ataturahisishia sisi njia ya kuingia katika pepo zake. Ndugu zanguni katika imani, kama nyinyi mnataka kupata wepesi wa kuingia katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidini kutafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyopaswa, kwa sababu hili ndio lengo letu sisi tuliloumbiwa hapa duniani. Tumuombe Allah tujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kutafuta elimu kwa ajili yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.